Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya, tutaifurahia na kuishangilia. Ninaenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Jana tulikuwa tukimwomba Mungu na katika kujiweka wakfu Bwana akasema nasi kwa habari ya wiki hii anapoenda kuturejesha na kutupeleka katika ule mpango wa kwanza, na tukaona kabisa ya kwamba ule mpango wa kwanza tulisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila mnyama wa nchi yote pia na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Tukaona ya kwamba package ya mpango wa kwanza ni kumiliki na kutawala, kumiliki na kutawala. Lakini tunaona ile sura ya kwanza mstari wa 28 kitabu cha Mwanzo, kuna kitu kikubwa sana Mungu alikifanya. Akasema hivi, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye kutambaa na kila kiumbe chenye uhai kitambaacho juu ya nchi. Sasa tunaona hapa anaachilia upako, anawatabilia, anamwambia huyu mwanadamu anapoondoka, anamrelease, anamwachilia na nguvu ya kuzaa na kuongezeka, nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Angalia, kuna kutawala, kuna kumiliki na kutawala. Hiyo ni package ya kwanza ambayo jana tuliiongelea, lakini kuna kuzaa na kuongezeka ni package ya pili ambayo Mungu aliiachilia kama mpango wa kwanza wa mwanadamu, ya kwamba huyu mwanadamu azae, lakini awe na nguvu ya kuongezeka, awe na nguvu ya kuongezeka. Kwa hiyo unaona kabisa ya kwamba kuongezeka ni nguvu kutoka juu. Sio kwamba kila mtu atakuja kila mtu ataongezeka kwa kila jambo. No, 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 mpaka kuwezeshwe. Na ndio maana kati ya vitu ambavyo shetani aliviharibu, mifumo shetani aliyoiharibu ilikuwa ni pamoja na kuzaa na kuongezeka. Iliharibiwa hiyo mifumo alipoingia akamdanganya yule Adam na Hawa. Alipowadanganya, mara walichokipoteza kina Adam na Hawa mara baada ya kutenda dhambi ile ilikuwa ni kuharibiwa pia na mifumo yao ya kuzaa na kuongezeka, ya kuzaa na kuongezeka. Walianza kuiharibu mifumo yao ya kumiliki na kutawala, na ndio maana unaona adhabu ya kwanza ni kuondolewa katika bustani, kwamba hawana uwezo tena wa kumiliki na kutawala. Lakini tunaona mfumo wa pili ulioharibika ni kuzaa na kuongezeka. Sasa utanielewa vizuri, hasa wale wafanyabiashara watanielewa. Sio kwamba kila mwenye biashara huwa anapata faida. Sio kila mwenye anajishughulisha huwa anaishia kufanya na kupata anachotaka kukipata. Kuna kujishughulisha na kuna kupata. Kuna kufanya biashara, lakini pia kuna kuongezeka. Ni vitu viwili ambavyo vinategemeana sana, na kinachosababisha mtu aongezeke ni mafuta ya ongezeko kutoka kwa Bwana, hasa pale mtu anaporejeshwa kwenye nguvu ya mpango wa kwanza. Unaporejeshwa kwenye nguvu ya mpango wa kwanza, unakuwa unapata nguvu ya kuongezeka, nguvu ya kuzaa, lakini pia nguvu ya kuongezeka. Kwa hiyo unajikuta chochote unachokifanya kinazaa na kuongezeka. Wakulima pia watanielewa. Sio kila anayelima atavuna, sio kila anayelima atapata faida. Kuna mwingine analima anaanza vizuri, lakini kwenye kuongezeka panakuwa na shida. Panakuwa na shida kwamba ongezeko ni mafuta, ni neema nyingine inayoambatana na mtu, ambapo baada ya kuwa ameweka mbegu kuja kuongezeka ni neema ambayo kuna mapambano. Unaweza ukanielewa, hata yule mama, sio kila mama anayepata mimba huwa anaishia kupata mtoto. Sio kila mama anayepata ujauzito huwa anaishia kufaulu kujifungua. Kupata ujauzito ni jambo la kwanza, lakini kujifungua ni jambo la pili ambalo pia linahitaji mafuta ya kuongezeka. Na ndio maana ukuta mtu anakuambia mimba imeharibika, Ama mbegu zinaingia lakini hazizai. Maana yake nini? Kuna nguvu ya kuzaa na kuongezeka. Kuna nguvu ya kuzaa na kuongezeka ambayo ni Mungu aliiachilia. Aliachilia mafuta. Anaposema akawaambia, maana yake nini? Aliwatabiria. Akasema zaeni mkaongezeke. Zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo upako wa kuongezeka, multiplication spirit, roho ya ongezeko, ni roho inayotoka kwa Bwana, sio inayotokana na juhudi tu za mtu binafsi. Na ndio maana sio wote wenye juhudi waliongezeka, na sio kwamba wote walioongezeka walikuwa na juhudi, bali ni roho ya ongezeko inayoambatana na mtu. Kama roho ya kuongezeka isipoambatana na wewe, haijalishi unafanya kitu gani. Na ndio maana ukuta watu wanapata fedha lakini hakuna ongezeko. Unakuta watu wana biashara lakini hakuna ongezeko. Unakuta watu wana kazi nzuri lakini kwenye maisha yao hakuna ongezeko. Unakuta amefanya kazi miaka mingi ameshindwa hata kujenga nyumba, amefanya miaka mingi ameshindwa hata kununua gari. Unamshangaa hivi huyu mtu mbona ana kazi yake anashindwa kuwa na gari lake, kwani yuko kwenye daladala? Kupata fedha sio kuongezeka. Kuna kupata fedha na kuna ongezeko, ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana ukuta kuna watu wengine anafanya kazi lakini unamkuta maisha yake mazuri kuliko mshahara wake. Sio wote wanaiba. Mtu mwingine ni rahisi sana ku simplify tu kwamba ukiona mtu amefaidika ama ana maisha mazuri na taasisi anayoifanyia analipwa mshahara wa kawaida, basi ameiba. Sio kila mtu anaiba. Kuna roho ya ongezeko. Unakuta kuna watu ongezeko linawatafuta. Ni ukweli anafanya kwenye taasisi anayolipwa labda milioni 1, lakini unakuta kila kitu, kila fedha inampitia yeye kabla haijaenda sehemu nyingine. Ni roho ya kuongezeka. Ni roho ya kuongezeka. Kwa hiyo unapoona ndani yako unafanya biashara, kufanya biashara ni jambo la kwanza, kupata roho ya kuongezeka ni jambo la pili. Kwa hiyo roho ya kuongezeka sio juhudi tu binafsi ambazo mtu anaweza kazifanya, bali ni mafuta ambayo yanaachiliwa ya kuzaa na kuongezeka, ambayo tunaona Mungu aliachilia hayo mafuta kwa Adam akamwambia zaa na kuongezeka. Haikuishia hapo tu. Ukienda katika kile kitabu cha Mwanzo hicho hicho, ukisoma ile Mwanzo sura ya 8, utakutana pale na Nuhu anashuka katika safina. Anaposhuka Nuhu katika safina, utakutana na Mungu akitoa tena baraka za kuzaa na kuongezeka. Manake walibakia wachache tu walioshuka kwenye safina, dunia yote iliangamizwa. Hawa watu Mungu anaongea nao, ule mstari wa 7 anasema nanyi zaeni mkaongezeke. Alafu anasema zaeni sana katika nchi mkaongezeke ndani yake. Zaeni sana katika nchi na mkaongezeke ndani yake. Kwa hiyo unakuta baraka hizi Mungu tena anaziachia kwa Nuhu ili wapate kuongezeka tena, ili wapate kuijaza nchi tena. Lazima kuwe kuna upako wa kuongezeka. Upako wa kuongezeka ukiwepo, panakuwa hapana utasa kwenye biashara, kwenye maisha hapana utasa, kwa sababu roho ya ongezeko huwa inapiga utasa. Kwa hiyo tunaenda kuomba roho ya ongezeko na tunaenda kukataa utasa kwenye maisha yetu, kwamba unafanya kazi unaishia tu kupata kile kidogo, unawekeza unaishia tu kupata kidogo, una mme ama una mke lakini hauna watoto. Ni roho ya utasa. Unajikuta unapata kazi lakini hamna mshahara kuongezeka. Ni roho ya utasa kwamba umebaki pale pale. Tunaenda kuikataa kwa jina la Yesu. Nataka twende mbele za Bwana tumwombe Mungu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema nasi kwa nguvu isiyo ya kawaida, umetufundisha na kutuganga mioyo yetu. Asante kwa ajili ya mpango ulioachilia ndani ya wiki hii, kuturejesha katika ule mpango wako wa kwanza, na tukaona Mungu aliye hai siku ya jana ya kwamba unaturejesha katika ule mpango wa kwanza ambao ni wa kumiliki na kutawala na kutiisha. Roho Mtakatifu, leo umesema nasi kwa tofauti, kwa ahadi yako, kama vile ulivyombariki Adamu ukamwambia aende akazae na kuongezeka, ukambariki na Nuhu ukamwambia naye aende akaongezeke akaijaze tena, ukasema akaongezeke sana ndani yake. Mungu liye hai, ninaomba nguvu ile ile, andiko lile lile, neno lile lile, upako ule ule ulioachiliwa kwenye kuongezeka kwa Nuhu, kwenye kuongezeka kwa Adamu, ukawe leo kwetu, ikiwa ni sehemu ya kuturejesha kwenye mpango wa kwanza katika jina la Yesu. Mungu liye hai, tupe kuzaa, tupe kuongezeka, tupe kujaa. Roho Bwana, achilia neema ya kuzaa na kuongezeka kwa mtoto wako huyu. Mpe neema ya kujaa na kuongezeka kwenye biashara ya mtoto wako huyu, kwenye kazi ya mikono ya mtoto wako huyu, kwenye akaunti zako kukawe na kuongezeka, multiplication spirit, roho ya ongezeko katika jina la Yesu. Kwenye biashara yako kukawe na roho ya kuongezeka, ukaongezeke na kuzidi sana katika jina la Yesu. Kwenye ndoa yako, mahusiano yako kukawe na ongezeko, ukaongezeke sana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako wenye nguvu. Sifa na heshima vyote ni vya kwako Jehova, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi leo, ibada ya leo, umeenda kupokea nguvu ya kuongezeka, roho ya ongezeko, roho ya kustawi. Mungu wangu akubariki sana. Basi utaiachilia sadaka yako ya ongezeko, iachilie sadaka yako kukamilisha ibada hii ya roho ya kuongezewa, the multiplication spirit kwenye maisha yako. Iachilie sadaka uone vile Bwana anavyoenda kukuhudumia. Roho Bwana akakuongoe, akakuongeze katika biashara yako, katika kazi ya mikono yako, akawaongeze watoto wako, akakuongeze wewe. Kila unachokifanya kiambatane na roho ya kuongezeka, kwa sababu tunajua sio kila anayefanya biashara na roho ya ongezeko, sio kila ambaye anajishughulisha au ameajiriwa ana ongezeko. Ongezeko ni kitu kingine kutoka kwa Bwana, ukiachana na biashara ambayo mtu anayo ama kazi alionayo. Basi Mungu akubariki sana. Utaachilia hiyo sadaka yako katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.